Ideal Music.
Let's stick to the real life. Naongelea story mtoto mmoja mzuri ambao tulipendana. Sema kuishi na mtu shughuli. Sikia, nilompa trust bongo bana, sikujua kuwa kuna siku mbele atakuja nisumbua, sababu first time we met she was really pure. Aliko mtoto mtakatifu Bikira Maria, nyuzi nilimkata bila kisu, lakini akalia, akanambia Peli please usije nisumbua. Nikaona shega, mbona hata mi nimeshakuwa, japo alitoka life simple, sio wakipua. Nikamseti seti akawa level za kishua, mimi kuja kujua kumbe maboss sokoni ndo nawapelekea. Wakamfunga moto sketi akawashushia, wapolomjaza kwa mbagali watamnunulia, sababu mjinga yakajona wanamwaminia. Sasa hivi kicheche tu anatanga tanga na dunia, mimi namdharau maana akili zake nazijua. Huyo Maria, yeah, alikuwa mtoto mzuri sana, yuko poa na mwadilifu sana, alipenda kushika maneno ya Biblia, lakini ndo ilivyo hii dunia, sijui kitu gani kilichomfikia. Yeah, huyo Maria nahisi one day atatulia. Sikia, nishatemana naye, hata tukikutana tena sina noma naye. Mi ni jumba la vioo, kaleta gomvi wa mawe, wahenga walishanena kwa mpenda kupenda asiye kupenda vyema. Kama ukitemana naye, no woman no cry, alisha sing nestamale, nishafuta picha zake pamoja na namba zake, sikumbuki zama za kale. I needed peace of mind, bas amani tawale. Kitu jawahi kujua, mi ni mchizi mwenye mbishe, nyani zaidi ya wale. Siwezi kukurudia, na kama nkikurudia machizi watanimbia. Kwa Yesu hakuna milima, peli tambalale. I needed peace of mind, bas amani tawale. Wakamfunga moto sketi akawashushia, wapolomjaza kwa mbagali watamnunulia.
Unajua nini pi? Katika kuna kitu nimewajifunza katika maisha ya kupendana ni kwamba love inatakiwa iwe constant. Sasa kuwa makini usije ukapenda sehemu ambao wewe hujawahi kupendwa.
Na sio kila relation hatimaye ndoa. Zingine ni tuition tu tunajifunza, tunapitia ili kwenda kwenye ndoa.